Unaonekana una furaha. Kulikoni?
Adamu amenisaliti na amesahau ahadi zetu zote tulizowekeana kuoana. Pia ameamua kuchukua mwanamke kuishi naye.
Adamu sasa hivi anaishi na mwanamke mwingine?
Ndio.
Kwani umemfanya nini hadi Adamu akusaliti?
Hata sijui kosa langu.
Pole sana rafiki yangu. Ila usikubaliane na hiki kitu. Lazima kieleweke, sawa? Nyamaza, usilie. Usikia?
Mambo mpenzi. Huyu unayemuona hapa ni rafiki yangu kipenzi, anaitwa Kimweli. Tokea wazazi wangu wafariki, yeye ndo msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo unavyomuona huyu ni sawasawa umeniona mimi, na unatakiwa umuheshimu na umpende kama unavyonipenda mimi.
Sasa karibu sana shemeji. Karibu sana nyumbani.
Asante sana. Asante sana. Hata mimi pia nafurahi kukufahamu. Labda tu nikuulize swali moja. Sijui shemeji unatokea ukoo gani hapa kijijini kwetu?
Mimi natokea kijiji cha pili kwa mzee Shangai.
Ah, sawa. Basi karibu sana shemeji yangu.
Aya, asante.
Karibu sana.
Asante.
Mamu, nenda katuandalie chakula.
Haya.
Kimweli, vipi bwana, una maneno?
Hapana, hapo sina neno. Hapo ndugu yangu. Yaani hapo. Kosea.
Ndo penyewe.
Yaani hapo hujakosea. Mimi naamini kijiji chote hiki.
Maajabu, kijitu chenyewe ndo hiki hapa.
Kumbe kijitu chenyewe ndo hiki. Hata kiganjani hakijai.
Hivi wewe, kijiji kizima hichi umeona mwanaume kuishi naye ni Adamu?
Hebu kwanza wewe, kwa kipi hasa ulichokuwa nacho cha kumkosia Adamu? Na kuuliza njibu. Kwa kipi? Mwanamke usiyekuwa na haya wewe. Nini?
Kaoge. Pelekee sasa kaoge.
Shindwa.
Shenzi mkubwa wewe. Hem, tuondoke zetu. Wanaume za watu, uachane naye.
Wewe umemfahamu kama chapati.
Unajua kuondoka naye.
Twende bwana wewe.
Naumia,
Tunamkomesha huyu. Na bado.
Mama, vipi tena?
Wamenimwagia maji yangu na kunipiga.
Pole sana. Hebu naomba uingie ndani.
Unajua Adamu, mimi nimekuita hapa kwa swala hili jambo moja tu, na nitaomba unisamehe kama nitakukwaza, na sina nia mbaya ya kuongea swala hili. Kiukweli Adamu, hii ni kwa ajili yako na maisha yako kwa ujumla, lakini kitu ambacho unakifanya wewe sioni kama ni kizuri.
Bado sijakuelewa.
Adamu, unaishi na yule mwanamke, hujui mpaka sasa hivi hata ndugu yake mmoja. Humjui baba, humjui mama, humjui hata mjomba. Yaani angalau ungepata hata kumjua mjomba, maana mjomba naye ni mama, ingekusaidia. Lakini kwa hivi sijui kama ulishakaa ukalifikiria hili swala.
Ni kweli Kimweli unachozungumza, na mimi sikupingi hata kidogo, lakini kweli ni kwamba shemeji yako nimeshazungumza naye sana, nimeshaongea sana juu ya hili swala la kwenda kwao kunitambulisha, lakini kila siku amekuwa ni mtu ambaye ananipiga piga chenga. Kila siku ni mtu ambaye nikimgusia tu kuhusiana na hili swala ananikwepa kwepa, na sijui ni nini ambacho kinaendelea hapa katikati kinachosababisha yeye kuto kunipeleka kwao.
Sasa mimi ninachokuomba kwa hii siku ya leo hii, nenda kamwambie tena kwa mara nyingine, sawa? Halafu sisi tutajua tunafanyaje. Haiwezekani muda mrefu sasa unaishi tu na mtu ndani, eh? Yule ni binadamu, kuna leo na kesho. Utajitetea kwa nani? Kimweli anakujua sawa, eh? Lakini je, nini nyuma yako? Kaongee naye.
Ni sawa, na kuahidi katika hili naenda kulifanyia kazi na sitokuangusha. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi ninavyotoka hapa kwako, naenda kumwambia, nitakuja kukupa majibu.
Ehe. Wewe nenda kamwambie, alafu akikataa tena kwa mara nyingine tutajua tunafanyaje.
Sawa sawa, mimi tuonana baadaye.